Wako si ni mwanao, nafahamu kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu na mama yake na Hamisa Mobetto. Ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki ni ndoa ambayo kama imeleta furaha kwa washabiki wa Mobetto, pia kwenye msafara wa Mamba na King wa Kosi. Maneno mengi yanazungumzwa. Nataka nifahamu teki yako ni ipi kwa kwanza uwepo wa hii ndoa kati ya Mobetto na Aziz Ki. Mengi yaliongelewa, hatimaye Mobetto amekuwa ni mke wa mtu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta heri zake na baraka zake. Maana hiyo ni baraka. Mpaka mtu anaingia kwenye ndoa, ujue ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu alikuwepo. Umeona? Kwa nini iwe sasa hivi Hamisa aolewe? Ni mipango ya Mungu. Hicho tunashukuru. Umeona? Cha pili, hayo maneno kwa binadamu tuseme. Maana mpaka nataka nimeze mic. Hayo maneno yapo. Umeona? Ukitaka kufanya lako, ukisema usikilize eti watu wanaongea sio kitu gani, ujue hutalifanya. Mimi kwa kweli naona kwanza wamefanya vizuri kufikia paka hatua hiyo ya kuoana ndoa. Na maneno ya watu hayana, yani mimi naona kama hayana maana kwa sababu wenyewe wameshaamua. Na mama mtu mwenyewe kashalizia. Sasa hizo kelele wanasemaga watu kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Tembo anakunywa maji na anayakanyaga na anayatimba kweli kweli. Umenielewa eh? Ehe. Kwa hiyo kwanza hilo wamefanya kitu kizuri. Alafu tena kingine hicho kinachosemekana sijui oh, sijui mkubwa, sijui huyu mdogo, sijui, jamani. Hebu jamani tuwe na stara kidogo, tuangalieni kwanza hizo zama za huko nyuma ilikuwaje? Eh? Mfano mzuri upo jamani, paka kwenye vitabu, hata kama Qur'ani hamsomi jamani, hata mashehe hamuwaulizi. Jamani. Huyo mtume mwenyewe alimuoa mtu mkubwa zaidi yake yeye. Leo mjenyewe binadamu ndo mje mpige kelele, oh fulani mdogo, mmejuaje kama fulani mdogo?
Eti wanasema Mobetto kazaliwa 94 afu Aziz 96.
Haihusu. Haihusu, hayo mapenzi ni mapenzi. Mkishapenda, hata mimi naweza kukupenda wewe, tukapendana, mapenzi yakaendelea rere rere, moto moto, umeelewa eh? Sio kusema sijui eti fulani mdogo. Wewe umemjuaje fulani mdogo? Unajuaje? Sawa, umeangalia umri, vingine umeviona. Nakuuliza wewe mwandishi wa habari, hao watu wanaongea ongea huko, wewe kama wewe maoni yako.
Sio mimi, ni mashabiki sasa.
Sawa, na wewe si umo katika ushabiki?
Mimi nauliza vile ambavyo watu wanatamani wafahamu, wewe teki yako ni ipi, mtazamo wako?
Mtazamo wangu kitu walichokifanya ni sahihi. Ndoa ndo tunayo na tunatamba nayo mjini. Umeona eh? Anasema aseme, akimaliza kusema ataingia ndani, atakula dona lake, ataingia ndani atalala. Wenzao mambo yao yanaenda, mapenzi yao yanaenda na ndoa yao inapita. Sasa yeye unaosema sijui Hamisa mkubwa, sijui Aziz Ki mdogo, sijui nini, yani wao huko ndo wanapanga namba. Upo?
Wewe Mobetto kwako ni kama mdogo wako kama mwanao?
Yule kama mwanangu. Mwanangu kabisa, kwa sababu mama yake mimi ni rafiki yangu muda mrefu tu. Kwa hiyo ni mwanangu. Na kafanya na jambo limefanyika, mimi mwenyewe kwanza nimelizika. Nimependa, nimefurahi.
Kama mzazi.
Kama mzazi kwamba sasa mwanangu anaingia kwenye ndoa. Nandy mwanangu yupo kwenye ndoa yake. Na ndoa yake aka rere rere ndoa, ndoa inachanua, ndoa kila siku inaota maua, kila siku mti unaota maua mapya. Mbona watu wako kwenye ndoa zao wametulia? Au kuna baadhi ya wasanii ndio mnaona kama vile nani, mimi sijaelewa hapo. Naona kama wanataka kunitafuta kitu. Haijalishi, Mobetto naye sana watoto wake. Penda wako nipende wangu. Ukipenda boga, penda na ua lake. Au wewe hujui, mimi naweza, kwa nini siwezi? Kwani mimi ananizuia nini huyo mtoto? Na anaye chumba kimoja. Watoto wana vyumba vyao, baba na mama wana chumba chao. Sasa nakukera kitu gani?
Mechi inaanza goli 2-2.
Kwamba mtoto atakuja huko basi aje akushushe kwenye nani kifua cha babake.
Hao ambao wanaisema ndoa bwana haitadumu, waambie neno lolote.
Ndoa jamani itadumu. Na ndoa Hamisa atakuwa nayo. Tena ndoa ya halali ya Kiislamu. Ndoa inapitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala.
Ndoa ndo inapitishwa.
Kama mzazi unaongea.
Kama mzazi ninaongea, ndoa tunayo na tunatamba nayo. Hamisa anaolewa, mambo rere rere, na ndoa atadumu nayo. Upo watakaojua kwamba yeye Hamisa atakaa kwenye ndoa chupuru, mara atatoka, watasubiri sana.
Ndoa ina maneno, ina majungu, lakini wala asisikilize wala asisikilize na huyo mkwe wangu nani Aziz Ki, wala asisikilize maneno ya watu, yeye ajue tu kitu gani anachotaka kukifanya kwa mke wake.
Mbona kama unamsema Diamond na Zuchu? Watu wanasema hao wataoana kweli, hao ndio kuchezeana kila siku.
Haki ya Mungu, ndio maana nimesema kila kitu kinaenda na Allah. Kila kitu kinaenda na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akipanga lake linakuwa, asipopanga haliwi.
Wewe Mama Pili, bila shaka unaweza kuwa una urafiki walau kidogo na mamake na Zuchu Khadija Kopa. Hivi ile hali ambayo mama mtu anaiona mwanawe maneno maneno hivi, unaona hii inakuwaje hivi?
Kama mama kwanza hajisikii vizuri. Unajua kama mzazi, hakuna mzazi ambaye anafurahia mwanae kusemwa vibaya. Hakuna. Umeelewa? Kila mzazi anapenda mwanae asemwe maneno yasemwe mazuri kwa mwanae. Kwa hiyo kama mwanamke, kama mzazi, hawezi kujisikia vizuri mwanae anasemwa vibaya. Hata ningekupo mimi siwezi kujisikia vizuri mwanangu anasemwa vibaya.
Hata
Huyu kasema hiki, huyu sijui Zuchu hataolewa, huyu sijui Zuchu kafanyaje. Wewe unafikiri kama mzazi unajisikiaje?
ndio nitamani nikuulize, light kama wewe ungekuwa ni mzazi, hivi unahisi ungejisikiaje kwenye kusemwa kila siku mwanao?
Nisingejisikia vizuri. Nisingejisikia vizuri hata kidogo.
Ungefanyaje sasa?
Cha kufanya ningekuwa sina, ningemwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu maneno huwa yana mwisho wake, alafu yanaanza upya. Kwa hiyo watu wanaongea, mwisho wa siku wananyamaza wenyewe. Wanakuja tena wanaanzisha tena mapya mengine. Wanaongea, yanaenda yanakufa. Yanakuja mengine yanazi. Kwa hiyo wenyewe wataongea, mimi ningemwachia Mwenyezi Mungu akaongea, wakayamaliza, lakini kiuasilia roho yangu binafsi lazima itakuwa inaniuma. Kwani mwanangu anasema hivi kila siku, mwanangu hivi, kila siku mwanangu hivi.
Mama Pili, una watoto wa kike?
Na mtoto wa kike.
Mwimbaji huyo.
Nakwambia na mtoto wa kike.
Ungekuwa namkuta kama haya, sijui ungejisikiaje lakini.
Ningejisikia vibaya kama mzazi.
Kuna haja ya kuendelea kuwaombea au kumwombea Zuchu.
Kiukweli kuna haja ya kuendelea kumwombea, na wazazi pia, wazazi kama mimi tunahitaji, kuna ulazima na umuhimu pia wa kumwombea. Kama ni kweli ndoa yake itapita, basi ipite. Kusiwe tena na husda, mambo ya kukwama kwama, mara sijui nini. Kama imeamulika kwamba ndoa inapita, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndoa ipite.